La Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia kampuni ya huduma za meli MSCL imetenga bajeti katika mwaka wa fedha wa 2022/23 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujenzi wa meli mpya mbili, meli moja ya kubeba mizigo tani 3500 na meli moja ya kubeba abiria 600 na mizigo tani 400 katika ziwa Tanganyika. Kwa sasa MSCL ipo katika hatua za mwisho za majadiliano na mkandarasi ili kuwezesha kuanza ujenzi wa meli hizo. Mikataba ya ujenzi wa meli hizo inatarajiwa kusainiwa mwishoni mwa Juni 2023. Aidha, jitihada zinafanywa na serikali za kukarabati meli ya MV Liemba. Kwa sasa serikali ipo katika hatua za mwisho za majadiliano na mkandarasi kabla ya mkataba wa ukarabati wa meli ya MV Liemba kusainiwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Taska.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwanza tunaishukuru serikali kwa kutenga fedha za ujenzi wa meli mbili kwenye ziwa Tanganyika. Lakini mwaka jana serikali ilitenga pesa na mwaka huu serikali imetenga pesa, lakini majadiliano bado yanaendelea. Je, nini mkakati wa serikali wa kuharakisha ujenzi wa meli hizi mbili? Swali la pili, kwa kuwa wananchi wa mkoa wa Katavi na wananchi wa mkoa wa Kigoma na wananchi wa mkoa wa Rukwa wanategemea meli ya MV Liemba na MV Mwongozo. Je, ni lini serikali itamaliza ukarabati wa meli hizi ili ziweze kufanya kazi kwenye ziwa Tanganyika?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mpaka tunavyoongea hivi tuko kwenye hatua za mwisho kabisa na wakandarasi walishapatikana wa kuanza kujenga hizo meli kubwa mbili katika ziwa Tanganyika. Kwa hiyo wananchi wawe na imani, na ndio maana tunategemea kwamba tunaweza hata tukasaini kabla ya mwisho wa fedha wa mwaka huu ili tuanze kujenga ujenzi wa hizo meli ambao mkataba ni kwamba tunategemea watajenga kwa muda wa miaka miwili hizo meli mbili. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swali lake la pili tunatambua kwamba kwa sasa hakuna meli ambayo inafanya kazi katika ziwa Tanganyika. MV Liemba tunavyoongea imeshapata mkandarasi na mkataba ni kwamba ukarabati huo utachukua miezi 8 na meli hiyo itakuwa imerudishwa majini. Na kuhusu meli ya Mwongozo, Mheshimiwa Naibu Spika, meli hii ina historia yake na kilichokuwa kimesimamisha hiyo meli isifanye si kwa sababu ya ubovu, lakini ni serikali ilitaka ijiridhishe kuhusu stability ya hiyo meli, na tunavyoongea tayari serikali ishamuengage mhandisi mshauri ambao ni chuo chetu cha DMI kufanya tathmini na kama kuna marekebisho yafanyike, na akishafanyika hiyo meli pia itarudi majini muda si mrefu. Kwa hiyo tunategemea katika kipindi cha karibuni meli mbili MV Liemba na MV Mwongozo zitarudi majini kuanza kufanya kazi katika ziwa Tanganyika kwa muda wa karibuni sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.